Bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra kumjibu mama mzazi wa Zuchu. Hapa namzungumzia Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii cha mama mzazi wa Zuchu bana, kuona kwamba Zuchu kama vile ndio muhimili wa Wasafi, kwa maana kwamba alishazungumza siku ya jana kwamba Zuchu ameibeba Wasafi mabegani. Endapo kama mwanadada Zuchu bana ataondoka Wasafi, basi sidhani kama Wasafi itaendelea hivi sasa kwa sababu ya mwanadada Zuchu. Tokea Zuchu awepo pale Wasafi amekuwa ni mtu ambaye kama vile akiwakilisha vema na kuipeperusha bendera ya Wasafi, na hii ni kutokana na mashabiki wengi sana kufuatilia anayoyafanya Zuchu pale Wasafi, na ndio hayo ambayo yanaipa jina kubwa sana Wasafi, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akimshikilia sana mwanadada Zuchu kuliko wasanii wengine pale Wasafi, ikiwemo bwana mkubwa Mbosso Khan, ikiwemo bwana mkubwa Lavalava pamoja na ndugu yetu D-Voice ambaye amesainiwa siku za hivi karibuni. Na kutokana na haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, mama mzazi wa Zuchu bana Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, alifunguka bwana jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, kutusanua kusema kwamba Zuchu bana ndio muhimili wa Wasafi na Zuchu amebeba Wasafi mabegani, na ndio maana Diamond Platnumz amemng'ang'ania mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua ya kumtaka kimahusiano katika swala zima anapokuwa anaendelea kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu bana, ndio anaendelea kukuza jina la Wasafi kutokana na hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba Diamond Platnumz kama vile upepo wake umekata tofauti na zamani bana, amekuwa ni mtu ambaye akiachia ngoma back to back, lakini hivi sasa tokea achie Mapozi mpaka muda huu bana hakuna ngoma nyingine mpya ambayo ameiachia. Kwa hiyo Diamond kiukweli kama vile ameshuka hivi kimuziki, kwa hiyo anategemea upepo wa mwanadada Zuchu ili uweze kumbrand bana, aendelee kukuza career yake ya Wasafi, na ndio maana amekuwa hata mama yake mzazi amsikilizi, amekuwa akiendelea kuwa na mwanadada Zuchu kwa maana kwamba kuogopa kushuka kiuchumi bana, ni kitu ambacho alikizungumza mama mzazi wa Zuchu bibie Khadija Omar Kopa kumjibu mama yake na Diamond Platnumz kumwambia kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye akilazimisha Diamond Platnumz aachane na Zuchu. Sasa endapo kama Diamond ataachana na Zuchu, Zuchu akarudi Zanzibar, basi afahamu ya kwamba Wasafi haitaendelea hata kidogo, sababu sasa hivi Wasafi imekuwa na jina kutokana na mwanadada Zuchu kuwa pale Wasafi kumbrand Diamond Platnumz katika swala zima la mahusiano. Kwa hiyo endapo kama ataondoka sasa pale Wasafi, sidhani kama Wasafi itaendelea kuwa hii ambayo watu wengi wanaifahamu bana. Ni kitu ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu kwenye moja interview ambayo amefanya siku ya jana. Sasa baada ya kufunguka maneno kama haya bana, yalizua mijadala mingi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wakisema kwamba wanamuunga mkono mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba ni kweli bana, hivi sasa Diamond amekuwa ni mtu ambaye hana jina kama zamani, amekuwa ni mtu ambaye sio mtu wa kutoka kama zamani kupata show huko nje ya nchi, amekuwa ni mtu ambaye akiachia ngoma hazidumu kwenye trending, na amekuwa mtu ambaye hivi sasa kama vile amekuwa akiachia ngoma ambazo anakaa muda mrefu kuachia ngoma nyingine, tofauti na zamani amekuwa akiachia hit song back to back. Kwa hiyo Diamond huyu ambaye tunamuona hivi sasa sio yule wa zamani, na hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa ni sahihi sana, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa akitegemea sana upepo kutoka kwa mwanadada Zuchu bwana, ndio maana inafikia hatua hata Zuchu akimind kuondoka, Diamond Platnumz yuko lazi kwenda kumuomba msamaha ili warudiane, kwa sababu anaamini ya kwamba endapo kama ataachana na mwanadada Zuchu basi utakuwa ndio mwisho wake bwana mkubwa huyu Diamond Platnumz. Sasa wengine wakasema kwamba hapana bana, sio kweli, Zuchu yuko pale Wasafi na Diamond ana brand tu mwanadada Zuchu, lakini sio kwamba wana mahusiano na wala haitatokea Diamond kumuoa Zuchu, lakini wapo pale katika swala zima la kutengeneza brand yao ya Wasafi, na sio Zuchu kwamba ndio sababu ya Diamond Platnumz bana kutengeneza mazingira ya hii Wasafi kuendelea kuwa kubwa hivi. Baada ya maneno kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bana yamemuibua mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra, na yeye kwa namna moja au nyingine ameamua kufunguka kuwajibu wale ambao wanazungumza kwamba ni kweli mwanadada Zuchu ndio anaifanya Wasafi isikike na amebeba mabegani Wasafi. Endapo kama itatokea mwanadada Zuchu ataondoka pale Wasafi, basi lazima Wasafi itayumba bwana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, mama mzazi wa Diamond Platnumz amewajibu wa mashabiki pamoja na mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko Zanzibar, na kusema ya kwamba Wasafi bana haijabebwa na Zuchu kwa sababu tuliona kulikuwa kuna wasanii wakubwa pale Wasafi na waliondoka, lakini hatukuona Wasafi kuyumba. Mfano mzuri ni Harmonize. Harmonize alikuwa ni mmoja wa msanii ambaye Alikuwa na mashabiki wengi sana, lakini tokea ameondoka Wasafi hatukuona kuyumba kwa Wasafi. Lakini vile vile Rich Mavoko ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa wakubwa sana pale Wasafi, lakini tokea ameondoka hatukuona kuyumba kwa Wasafi, kwa maana kwamba Wasafi haitegemei wasanii, ila Wasafi inategemea brand ya Diamond Platnumz. Endapo kama Diamond atakufa, basi Wasafi ndio itateteleka, lakini sio Wasafi eti iteteleke kisa Zuchu ameondoka Wasafi. Ni ngumu sana, kwa sababu huyo Zuchu anategemea mashabiki kutoka Wasafi ambao wametokana na Diamond ili waweze kumbrand. Kwa hiyo si Zuchu bila Diamond, na sio kweli kwamba eti Zuchu anategemea uwepo wa Diamond, I mean, Diamond anategemea uwepo wa Zuchu ndio aweze kukuza kile yake ya muziki na kuweza kusikika. Uongo bana. Hivi sasa Diamond Platnumz ana mambo yake mengi sana katika swala zima la kuweza kukuza mabiashara yake na kukuza uchumi wake, na ndio maana mnaona hit songs zimekuwa chache sana. Sio mtu ambaye nimepangwa kuyazungumzia haya kwa sababu siwezi kuhusika kwenye swala zima la kazi ya Diamond, ila nimezungumzia haya baada ya kusikia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuna maneno ambayo anasema ya kwamba eti Zuchu ndio sababu ya Wasafi kuwepo mpaka sasa hivi. Endapo kama Zuchu ataondoka Wasafi, Wasafi itayumba. Ni kitu ambacho sikupendezwa nacho, ndio maana nimeamua kuzungumza kauli kama hii kusema kwamba Diamond Platnumz hivi sasa amekuwa busy katika swala zima la kuweza kuhangaikia makampuni yake ambayo hivi sasa anatarajia kuyafungua hapa nchi kwetu Tanzania na baadhi ya nchi ambazo zipo jirani na Tanzania, na ndio maana mmeona imekuwa sio kama zamani, lakini ngoma zitarudi kama kawaida, na Diamond huyu ambaye mnamuona hivi sasa sidhani kama atapotea. Kupotea kwa Diamond Platnumz labda kufa, na ndio maana tunaona baadhi ya wasanii ambao wamekwazana na Diamond wameamua kujirudisha sasa, kutengeneza urafiki na Diamond, kwa sababu Diamond ndio sehemu ya maisha ya muziki wa Tanzania na wala sio Zuchu. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mwanamama, mama mzazi wa Diamond Platnumz kumjibu mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, na kuwajibu mashabiki ambao wanamuunga mkono mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba eti Zuchu ndio muhimili wa Wasafi, endapo kama Zuchu ataondoka Wasafi basi Wasafi itapotea. Ni kitu ambacho amekiclash mama mzazi wa Diamond na kusema kwamba sio kweli, Wasafi ni Diamond Platnumz. Endapo kama Diamond atakufa basi huenda Wasafi isiwe hii ambayo tunaifahamu, lakini endapo kama Diamond ataendelea kuwepo na Wasafi itaendelea kuwepo siku zote na wala sio Zuchu. Hata Zuchu aondoke leo, Wasafi itaendelea kuwa Wasafi vile vile kwa sababu haitegemei uwepo wa Zuchu. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kuwajibu hao ambao wanasema Wasafi bila Zuchu sio Wasafi. Ni kitu ambacho kimezua mijadala na kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana kuwajibu mama mzazi wa Zuchu na baadhi ya mashabiki wanaozungumza haya. Ni maneno ambayo yanaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kuwajibu wa mashabiki juu ya hiki ambacho kinaendelea cha kwamba Zuchu ndio muhimili wa pale Wasafi, unahisi kwamba ni kweli Zuchu ni sehemu ya maisha ya Wasafi au Diamond Platnumz ni sehemu ya maisha ya Wasafi? Endapo kama Diamond atakufa ndio Wasafi nayo itakufa. Endapo kama mwanadada Zuchu akaondoka pale Wasafi, nadhani kwamba ni kweli Wasafi itakufa kwa hiki ambacho kinaendelea kwamba Diamond Platnumz anategemea upepo kutoka kwa Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope enjoy mwanzo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho nakuomba wewe mpenzi wa Bio Media ni kwamba endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutrend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Ulikuwa nami tokea mwanzo ya update mpaka hapa ambapo tumefikia. Sina la ziada zaidi ya kusema chao. Baki nasi for more updates. Hivyo yani.